Mbele yenu ni mwalimu wenu wa somo la Kiswahili kwa shule ya msingi, Mwalimu Bibi. Tuko tayari kufunzana somo letu la leo ambayo ni sarufi za nomino. Karibuni sana na muwe na wakati mwema. Nomino ni maneno yanaweza kutumika katika kutaja mtu, kitu au sehemu. Na kuna nomino aina sita. Tumesema nomino zinaweza kutaja mtu, kitu au mahali. Tuna nomino aina sita. Aina ya kwanza ya nomino ni nomino za kipekee, nomino za kawaida, nomino za dhania, nomino za makundi, nomino za wingi na nomino za tenzi una. Moja kwa moja tutaanza kufafanua nomino za kipekee. Hizi nomino za kipekee ni zipi? Nomino za kipekee huanza na herufi kubwa kutaja vitu mahususi kama vile milima, mito, maziwa au majina ya watu. Kwa mfano tunaweza kusema ziwa Bogoria hupatikana katika eneo la bonde la Ufa. Ziwa Bogoria hupatikana katika eneo. Nomino yetu hapa tukiangalia tuko na nomino mbili, Ziwa Bogoria na eneo la bonde la Ufa. Sawa sawa. Vile vile pia tunaweza kusema Fatuma ameenda sokoni sasa hivi. Nomino yake hapa itakuwa ni Fatuma. Nomino ni Fatuma. Vile vile tunaweza kusema kwamba kwa mfano mto Nzoia hufurika kila wakati wa masika. Kwa hivyo hapo nomino yetu itakuwa ni mto Nzoia. Sawa sawa. Tukiendelea mbele tutaendelea kujifunza nomino za kawaida. Sorry. Tutaendelea kujifunza nomino za kawaida ambazo nomino hizi ni zile ambazo zina herufi kubwa ila hazitumiki mwanzo. Zina herufi kubwa lakini hazitumiki mwanzo. Nomino za kawaida. Kwa mfano tunaweza kusema wanafunzi wataenda kupanda miti leo. Utaweza kuona nomino yake ni wanafunzi kwa sababu hiyo iko mwanzo. Mwanzo wa sentensi ndio tunapata nomino. Vile vile tunaweza kusema kwa mfano wananchi hupaswa kutii sheria kila mara. Itakuwa nomino yake ni wananchi kwa sababu hiyo ndio iko mwanzo wa sentensi. Pia tunaweza kusema kwa mfano wanafunzi wataweza kuruzukiwa zawadi mwisho wa muhula.
Itakuwa vile vile nomino yake ni wanafunzi, kwa sababu ndio iko mwanzo wa sentensi. Tumesema nomino ile ya kwanza ambayo ni nomino ya kipekee, nomino yake ni zile viunganishi ambavyo vinataja majina, milima na majina ya nchi. Hizo ndo tukapata ni nomino za kipekee. Katika hii nomino ya kawaida tumesema inatumika mwanzo, inatoa ile herufi ya kwanza ambayo ni herufi kubwa, ambayo sasa tukasema wanafunzi, kwa mfano wanafunzi walihusishwa katika upandaji wa miti, nomino yake ni wanafunzi. Pili, tukajifunza tukasema wananchi wanapaswa kutii sheria kila wakati, nomino yake itakuwa ni wananchi, kwa sababu ndio iko mwanzo wa sentensi. Vile vile tukasema wanafunzi wataweza kupata zawadi katika muhula wa mwisho. Hiyo ni nomino, hizo ndizo nomino za kawaida. Tusisahau kwamba tushajifunza tayari nomino mbili. Sasa tuko katika nomino ya tatu ambayo ni nomino ya dhahania. Hii ni nomino ambayo inazungumzia kwa kitu ambacho huwezi kukigusa, isipokuwa ni kitu ambacho unaweza kukihisi. Pengine tunaweza kusema kwamba hizi ni nomino za dhahania. Tumesema mfano unaweza kuzungumzia kwa mfano janga, ukosefu wa chakula ulituletea maafa mengi sana nchini. So hapa utaweza kuona kwamba dhahania ni ule ukosefu wa chakula, kwa sababu ni kitu huwezi kukiona, lakini matokeo yake ndio unaweza kuyahisi, ambayo ni janga la chakula liliweza kutuletea maafa. So nomino yake ni lile janga la njaa, lile la ukosefu wa chakula. Vile vile pia tunaweza kusema kwamba uovu wake ilipelekea yeye kufikishwa mahakamani. Hatuwezi kuushika ama kuuhisi ule kuushika ule uovu wa mtu, isipokuwa tunaweza kuuhisi. So uovu wake ndio uliopelekea yeye kufikishwa mahakamani. Tusisahau kwamba hiyo ni nomino ya tatu, nomino ya dhahania. Vile vile tunaweza kusema kwamba uhuni wake ulipelekea yeye kuogopewa katika kijiji, kwa sababu ya zile tabia zake, kwa sababu ya mienendo yake, ikaweza yeye kupelekea kuogopewa. Hauwezi kuona isipokuwa tunahisi. Kwa hivyo nomino yake itakuwa ni ule uhuni wake ulipelekea yeye kuogopewa. Nomino hapa itakuwa ile uhuni, kwa sababu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuuona. Tukienda katika nomino ya nne ambayo ni nomino ya makundi. Tusisahau tushajifunza nomino tatu: nomino ya kipekee, nomino ya dhahania, nomino za kawaida, na sasa tuko katika nomino ya nne ambayo ni nomino za makundi. Katika nomino za makundi tunaweza kusema hizi ni nomino zinapatikana katika wingi, haziwezi kuhesabika. Nomino hizi hatuwezi kuzihesabu kwa sababu zinapatikana katika wingi, na ule wingi wake hatuwezi kuuhesabu mmoja baada ya mwingine, isipokuwa tunaweza tu kuunganisha na kufanyia utunzi wa sentensi. Kwa mfano tunaweza kusema mawaziri waliwaahidi wanafunzi kuwapatia zawadi Mwisho wa muhula, kwa sababu zawadi ni nyingi, wanafunzi ni wengi na mawaziri ni wengi. Nomino yake itaweza kuwa ni ile ahadi, kwa sababu hatuwezi kuzihesabu zile ahadi. Vile vile tukasema kwamba nyumba inayovuja paa mwisho inatoa maji mengi. Nyumba inayovuja paa, mvua ikinyesha, nyumba ile ambayo inavuja, mwisho wa kwisha utapata kuona maji ni mengi ndani ya nyumba. Sasa nomino yake inakuwa ni yale maji, kwa sababu huwezi kuyahesabu maji. Tunaweza pia tukaitumia nomino hii katika mfano wa pengine watoto wanaopenda kuwa na furaha nyingi. Watoto wanaopendwa huwa na furaha nyingi. Mara kwa mara, mara mama amekuja amekuletea zawadi, baba amekuja amekuletea peremende, jirani pale ana kisherehe chake amekuhusisha. Unaona mtoto anayependwa huwa mara kwa mara ako na furaha. So ile furaha hatuwezi kuihesabu iko furaha tukasema ana furaha mbili, ana furaha moja, ana furaha tatu, ana furaha 10. Hatuwezi kuzihesabu hivyo. Tunasema tu moja kwa moja kwamba huyu binti ako na furaha. So nomino yake pale inakuwa ni ile furaha. Tumeelewana? Nafikiri tutaendelea katika nomino ya tano ambayo ni nomino ya kijamii. Hii nomino hii inazungumzia sana hususan nomino zinazopatikana katika makundi. Nomino hizi zinapatikana katika makundi. Kwa mfano tunaweza kusema kwamba kikundi cha jeshi kilipelekwa Mlima Elgon kupambana na waasi. Kikundi cha jeshi kilipelekwa Mlima Elgon kupambana na waasi. Hapa utaona nomino ni kile kikundi cha jeshi, waasi. Hiyo ndo nomino yake, kwa sababu inatumika katika wingi wa makundi au jamii. Vile vile tunaweza kuitumia nomino hii tukitungia sentensi kwamba zizi la ng'ombe litajengwa tena baada ya mafuriko. Baada ya kuharibiwa na mafuriko. Tunafanya nini? Tutarudi tutalijenga tena lile zizi la ng'ombe. Nomino yake inakuwa ni zizi la ng'ombe kwa sababu ni la ng'ombe wengi. Lile zizi haliwezi kubeba ng'ombe mmoja, ni makazi ya ng'ombe wengi. So nomino yake hapa itakuwa ni zizi la ng'ombe. Tukiunganisha sentensi yake, zizi la ng'ombe litajengwa tena baada kubomolewa na mafuriko. Nafikiri tuko pamoja. Vile vile tunaweza kuitumia nomino hii katika sentensi kama hii. Mfano, moto uliwaka kwa kasi katika kichaka cha miti. Moto uliwaka kwa kasi katika kichaka cha miti. Hapa utaweza kuona nomino yake ni kichaka cha miti, kwa sababu hapo ndo imeweza kujumlisha ama imeweza kutaja ile jamii ya miti ambayo ni kichaka cha miti. So nomino yake hapa itakuwa ni kichaka cha miti. Nafikiri tumeelewana. Tumeweza kusoma nomino zetu tano ambao ni nomino za kipekee, kisha tukajifunza nomino za kawaida, tukarudi tukajifunza nomino za dhahania, tukarudi tukajifunza nomino za makundi. Vile vile tumetoka kujifunza nomino za wingi ambayo ni nomino ya sita, ya tano. Sasa tutaweza kujifunza nomino ya sita ambayo ni nomino ya kitenzi una. Hii nomino hii hutumika kutokana na kitenzi kiambishi ku kwenye mizizi ya kitenzi, ambayo kwa mfano tunaweza kusema kusoma kwake kuliwafurahisha wasikilizaji.
Tumesema hii ni nomino ya kitenzi una. Mfano katika utunzi wa sentensi ama katika kutunga sentensi tukitumia nomino ya kitenzi una, ni tunaweza kusema usomi wake uliwafurahisha wasikilizaji. Kuliwafurahisha wasikilizaji. Kwa hivyo hapa utaweza kuona kwamba nomino ilikuwa kuliwafurahisha wasikilizaji. Vile vile tunaweza kusema kwamba wanafunzi walikasirishwa na kuchelewa kwa mwalimu. Wanafunzi walikasirika na kuchelewa kwa mwalimu. Hapo basi nomino yake tunaweza kusema ni kuchelewa kwa mwalimu. Tumesema mfano tunaweza kuunda sentensi kwamba kusoma kwake kuliwafurahisha wasikilizaji. Hapo tunaweza kuona kwamba nomino yake ni kuliwafurahisha wasikilizaji. Tukitunga sentensi kuwa ya pili ni kwamba wanafunzi walikasirika kwa kuchelewa kwake. Katika sentensi yetu ya pili tunasema wanafunzi walikasirika kwa kuchelewa kwake. Moja kwa moja hapa nomino yetu itakuwa kuchelewa. Kule kuchelewa ndio kuliwakasirisha wanafunzi. Kwa hivyo nomino yetu hapa itakuwa ni kuchelewa, kwa sababu nomino tunayoizungumzia ni nomino za kitenzi kuu. Nomino za kitenzi kuu, ambapo sentensi yetu ya kwanza tumesema kusoma kwake kuliwafurahisha wasikilizaji, ambao kitenzi ni kuli wafurahisha wasikilizaji. Kitenzi cha sentensi ya pili ni ambao ni kiunganishi kuu kulichelewa, kuchelewa kwake. Wanafunzi walikasirika kwa kuchelewa kwake. Tunaweza pia kusema kwamba kule uvivu upelekea wanafunzi kuanguka mitihani yao. Uvivu upelekea wanafunzi kuanguka mitihani yao. Hapa tutaona kwamba nomino ni kuanguka, kwa sababu ule uvivu ndio upelekea wanafunzi kuanguka mitihani yao. Nomino ya kiunganishi tenzi hapa ni ku. Kwa hiyo kuanguka ndio nomino yetu katika sentensi hii. Tutarudi tena nyuma tukijikumbusha, kwa sababu ya muda tutarudi nyuma tujikumbushe tena zile nomino ambazo tumezisoma. Tumesema kuna nomino aina sita, ambao nomino ya kwanza ni nomino za kipekee ambao zinazungumzia majina ya vitu, kitu au mahali.
ama nchi. Hizo ni nomino za kipekee. Kisha tukajifunza nomino za kawaida ambayo ni nomino. Katika nomino za kawaida tukasema ni zile ambazo zinaanza na herufi kubwa mwanzo wa sentensi. Hizo ni nomino za kawaida. Unapokuwa unatunga sentensi yako utaanza na herufi kubwa. Mfano, maisha bora kwa watoto ndio msingi wa jamii. Nomino yako itakuwa maisha bora. Tukichukua kwa mfano hii sentensi hii katika nomino za kawaida, utapata kuona kwamba nomino yetu itakuwa kusoma. Hii neno kusoma tutaliwekea herufi kubwa. Hizo ndio nomino za kawaida. Tukichukua hii sentensi hii kwa mfano wa nomino za kawaida, tutaweza kusema kwamba neno wanafunzi ndio nomino yetu katika sentensi za kawaida. Vile vile tukajifunza nomino za makundi. Tukasema nomino za makundi husimamia jamii ama wingi. Kwa mfano kundi la wanajeshi, tutasema kongamano la mawaziri, tutasema labda shule ya wanafunzi. Hiyo inazungumzia wingi au jamii. Ndani tuko sawa sawa. Vile vile tukasema kuna nomino za dhania, ambazo nomino hizi za dhania ni vitu ambavyo unavihisi na huwezi kuviona. Kwa mfano tabia, kwa mfano ile kuweka ahadi ni vitu ambavyo huwezi kuviona ila unaweza kuvihisi. Tukarudi tukazungumzia nomino ya tano ambayo ni nomino ya dhahania ambayo tumeizungumzia. Nomino yake ya sita ambayo ni nomino ya kitenzi una, ambayo ina kitenzi cha ku. Hiyo ni nomino ambayo inaunganisha. So siku ya leo tumejifunza nomino zetu sita. Naomba mpenzi mtazamaji na msikilizaji mwanafunzi usisahau nomino zetu. Kwa sababu ya wakati, tutakutana tena katika kipindi kijacho wiki ijayo. Nimekuwa mwalimu wako Madam Bibi Ngare. Asanteni.